Tunamuomba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa Tanzania, atusamee.
Sasa mila na desturi, ukapatikana mwanaume aliyekwenda jandoni katukana ovyo tu, unachapwa viboko hadharani, viboko 70 ndio unachapwa hadharani.
Kuna madume imeangushwa pale, ilikuwa vijana iwekwe 70 70 kila mmoja.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Elerai, eneo maalumu kabisa kwa jamii ya Kimasai kufanya mila mbalimbali pamoja pia na kuenzi desturi za jamii hiyo ya Kimasai. Mwezi mmoja uliopita, Jambo TV tuliripoti kuhusiana na taarifa ya vijana wa jamii ya Kimasai ambapo walifika katika eneo hili na kuvunja uzio ambao ulikuwa umejengwa kuzunguka eneo hili la mila, wakidai kwamba kuna mwekezaji mmoja ambapo amevamia eneo hilo. Siku ya tukio ambao vijana hao walifika katika eneo hili na kuvunja uzio huu, ilionekana ama ilirekodiwa klipu fupi ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya vijana ambao walitoa lugha isiyo nzuri kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na klipu hiyo baada ya kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ilitafsiriwa tofauti, ikiwemo pia viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai walikemea vikali. Hii leo ni Agosti 1 mwaka 2025 ambapo viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai wamewaita mamia ya Wamasai na wameketi hapa, ikiwemo vijana wale ambao walionekana kwenye klipu hiyo wakitoa lugha isiyopendeza kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wametakiwa kuomba radhi, na mbele ya hadhira hii wameomba radhi, lakini sio radhi ya maneno tu, bali kumetolewa ng'ombe ambaye ni ishara ya kuomba msamaha.
Mai. Tumekuja hapa eneo la Elerai kwa mara nyingine tena, maana tulikuja siku ya tarehe 20 kuja katika eneo hili la Elerai tulivyoambiwa kwamba limeuzwa na watu wasiojulikana na limepigwa fensi. Sasa tulivyokuja sisi tulikuja tukaja tukawa tumeng'oa hiyo fensi iliyooteshwa kama waya. Kwa bahati tuseme kwa bahati mbaya tu ikawa kidogo kuna mwenzetu alikuwa ametuchukua clip, na hiyo clip alivyotuchukua akawa amerusha kwa mitandao ya kijamii TikTok. Sasa viongozi wetu wa mila walivyosikia hiyo wakaitwa wakaambiwa, na utaratibu waliochukua ni kututafuta sisi popote tulipo. Kwa bahati mzuri sisi tukawa tumepatikana na tukaenda sehemu kuu, ofisi kuu kama inavyojulikana Maria. Na tulivyoenda Maria ikapigwa kikao, tukabainika kwamba tuna makosa na kweli tunakiri makosa, na tukapigwa faini ya dume. Na tunamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamuomba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa Tanzania, atusamee na hiyo makosa haitajirudia tena. Na wazee wetu wa mila pia tunaomba radhi kwa ili tukio tuliowafanyia. Mzee wetu mkubwa Ole Kisongo pamoja na baba yetu pale watusamee pia, na Ormran Wakin watusamee pia, ili tukio halitarudia tena.
Nilikuwa naomba msamaha kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan na kwa wazee wetu wa kimila na Tanzania nzima kwa ujumla. Nilikuwa tunaomba mama atusamee kwa kilichotokea tarehe 20 mwezi wa 6. Tunaomba atusamee. Ongea lugha ambayo haifai ndio ikasambazwa kwenye klipu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mama atusamee na tuta omba mama atusamee kwa sababu haitakairudie tena.
Fimbo 70 kwa wale vijana waliokosea ndio hii. Tunaelewana? Hii ng'ombe watakabidhiwa vijana na italiwa, litachinjwa na kuliwa.
Ambayo imetoka katika pembe zote katika mkoa wa Arusha. Jina langu nimetambulisha, naitwa Isaac Olekisongo Meijo, kiongozi wa jamii wa Masai Tanzania katika taasisi yetu ya Baraza la Maria. Mimi pia ni mjumbe wa kamati ya ushauri Umoja wa Machifu Tanzania. Pia ni mjumbe ya kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Majuzi katika wiki hii tumeona kwenye filamu, kwenye video, vijana waliofanya makosa makubwa kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yangu ambayo nina zaidi ya miaka 70, sijawahi kuona maneno kama hayo, kwamba hata kama tumepata uhuru kiasi gani, hata kama tuko kwenye siasa, uweze kumtusi kiongozi ya nchi. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Nilipoyaona, nimeasiliana na uongozi wa jamii, kundi la vijana kupitia wenyeviti wao na makatibu yao, kwamba wameona hiyo filamu na wakafikiri kwamba wameona. Nikampa siku wapatikane hao watu, na wakafanya vizuri na wakapatikana. Nilichokifanya, nimeomba vyombo vya dola kama polisi ambaye alikuwa anakamatwa, jambo hili pewe mila, na wakanikubalia. Tukajipanga baada ya baba zao kuja kwenye ofisi ya Maria, ambaye ndio hao ambao wamepiga magoti kwamba hao vijana wanaweza kukamatwa na wakashughulikiwa na wakapoteza maisha yao. Kwa sababu mila ya Masai hakuna jambo linaloshindikana. Mnajua hata wakiuana wana utaratibu wao kupatana na kutoa ng'ombe poso, ng'ombe 49. Tofauti na makabila mengine katika dunia hii. Kwa habari hii wote tumeshuhudia, na ningeomba walio kwenye simu hiyo, hawa waandishi wa habari waone kwamba ilicholeta hiki kikao hiki ambaye haijawahi kutokea ni taharuki ambayo vijana wa Kimasai wanafanya. Naomba katibu wangu mkuu kama kwenye simu yake alete hapa, kama kuna mtu ambaye inapendeza. Watu wengi wanasema kwa nini Wamasai wanaandamana? Hatuandamani, tulichukia. Unaharibia Wamasai ambao wamekuwa na wazalendo katika nchi hii, ni sehemu ya jamii inayoaminika. Alafu tu mtu mmoja akatamka maneno isiyofanana, alafu tusiandamane kuilani. Inapata simu mbalimbali, kwa nini wanaandamana? Tunaandamana kwa amani, lakini kwa kuwasibisha hawa waliofanya kitendo hiki. Rais wa nchi anayetegemewa uongoe na kusema, wewe Rais Samia, wacha kuchanganya mila na siasa. Ni wapi amechanganya? Na ndio maana huoni hata mtu anayeomba kura hapa. Tumetaka kwamba hakuna siasa hapa. Hii ni kipindi ambayo sisi mnafanya uchaguzi, haingii hapa. Hatuko kufanya kampeni wala kufanyia rais, lakini ametusiwa na kijana wa Masai au vijana wa Masai. Tumeichukia kweli. Maana kama watu wamezoea kuongea maneno isiyolipa, tunataka maneno yanayolipa. Ikiwezekana uwe na change. Wakiona Wamasai tu wanaandamana, Wamasai waandamani ni kabila moja inaitii. Tulitaka watu 10,000 leo katika mkoa huu ambayo tokeo hili limetokea. Kuna madume yameangushwa pale. Ilikuwa vijana iwekwe 70 70 kila mmoja. Na ilikuwa inaitwa diramu hapa, kila mmoja analalia, anachapwa mkono nani viboko 70.
Yaani baada ya baba zao kuangukia sisi kama viongozi wao. Nini mbadala ya viboko 70? Ni dume. Hao vijana walikuwepo kama watano wanne hawajapatikana, lakini bado baba zao wamepatikana, wakaleta madume manne, wameanguka pale. Msemaji mkuu wa jambo hili ni mimi kama kiongozi wa jamii. Tulichukia kweli. Nilitaka anyolee hata haya maranani, haya marasta sio ambaye haina historia yetu. Ni watu tu wanyolewe, na nashukuru uongozi kwa maana wenye viti wa vijana wamefalisha hata nguo wa Kimasai. Maana alikuwa anafaa nguo ambayo hayana maana. Kama sio kwamba tumefahamu kwa sura, tulisema tu ni wahuni wafuta bangi ambayo wanasumbua katika mkoa huu. Lakini kwa sababu vijana viongozi wametambua sura zao, ndio maana tumeleta hapa. Ombi letu kwanza, shukurani kwa vijana wote. Nyangulo, Nyangulo, hebu pandisheni mikono zenu niwaone. Wanaitwa Kemayani, rika yao wanaitwa Iretet, ndio amepata pale Mkula 2000 sijui kumi na ngapi, 18. Hii ndio nguvu kazi, hii ndio jeshi iliyopewa madaraka ya kusimamia kwa muda huu. Korianga wapo lakini ni wasei. Hawa ndio wanaandaa kundi linaloitwa Ilimegoliki ambayo bado hawajapata tohara. Hawa, hii ni jeshi la jamii. Juzi nilikuwa tarehe 20 mwezi uliopita, nilikuwa kule Mwanza na Mheshimiwa Rais. Wametoka watu zaidi ya mikoa 6, vijana ambao wanaitwa kule sungusungu. Ni jeshi la akiba kwa ajili ya majamii hiyo, na hili ni jeshi letu la mila zetu. Nashukuru mmeichukia hii, na ndio maana umetokeza kuchukia kitu hiki ambayo imeenda kinyume na maadili yetu. Nasema nashukuru viongozi waliohamasisha na kuletea vijana hawa na wazee na viongozi walezi na viongozi malagwanani vijana na viongozi wa ukoo waliochukia hiki, baada mimi ya kueleza kwamba tunahitaji watu tukutane hapa. Hatuwezi tukaelea vijana katika sura ya mabanki.
Ndugu waandishi wa habari, hapa tuko kwa ajili ya zoezi tuliloanza tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Sasa kidogo kuna tukio lilitokea kwa vijana wangu. Kwa majina yangu mimi naitwa Yusufu Saruni Mshao, mwenyekiti wa Rika Mila na Desturi Tanzania. Kidogo siku hiyo kwenye lile tukio la Elerai ilitokea hali ambayo ni taharuki kwa Watanzania na wananchi na Wamasai kwa ujumla, kwa sababu vijana wetu bila kujifahamu au kwa makusudi walitoa matusi kwa rais wetu, ambaye jambo ambalo lilituchukiza sana, imetuchukiza sana, kwa sababu sisi ndio viongozi wa malezi na makuzi. Ni sawa na mwalimu akifundisha darasani, kamkuta mwanafunzi aliyemfundisha anafua nguo barabarani, anatembea uchawi, anatukana ovyo, itamuudhi mwalimu sana. Nasi ndio hiyo ndio idara yetu sisi, kuwafunza vijana. Sasa ile zoezi, lile tamko kweli limetuchukiza sana, kutukanwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunamheshimu, tunampenda. Sasa hilo limetokea. Basi baada ya sisi kupata hilo, tuliwatafuta vijana wahusika na tuliwapata. Tulishirikiana viongozi wote wa mila, kiwepo mkuu wetu wa Lake Isaac Mejo Leksongo, tulishirikiana kwa pamoja kuwapata vijana. Sasa mila na desturi, ukapatikana mwanaume aliyekwenda jandoni katukana ovyo tu, unachapwa viboko hadharani. Viboko 70 ndio unachapwa hadharani, watu wakuone. Sasa kwa sababu ya hali ya maisha ya mtu kwa sasa imebadilika, unaweza ukamchapa mtu akafa. Ndugu waandishi wa habari, ukamchapa mtu viboko tu, alikuwa na kisukari, alikuwa na magonjwa nyemelezi, umemchapa viboko tayari umepata kesi ya jinai. Wazazi wao waliingilia kati, wao vijana Waliingilia kati na wao wote kwa umoja wao, nao wakaendelea kuomba msamaha na kushukuru kwamba tumekubaliana, lakini tukasema ni lazima alitukana hapa, alitusi hapa, na lazima aje azungumze hapa. Ndio maana unaona wanazungumza hapa. Wakaomba msamaha, sasa huwezi ukaachiwa. Wakapigwa faini ya dume ambayo baadaye mtaona lile dume baadaye kwamba hawajashinikizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ndilo zoezi linaloendelea hapa.